Thank you so much. Asante sana.
By the name Bite Gang.
Yeah. Gang for life, gang for life.
Naona.
Yes.
Au sio?
Yeah.
Sasa kama tunaona tupo kwenye baby shower hapa.
Yeah.
Unajua haya mambo yanatokaga na yale mambo yako yale lava lava and stuff. Sasa kama nko mtu unaizungumzaje event ya leo, like ulikuwa unaisubiriaje itokee?
Ah, naisubiri kwa hamu. Bahati mbaya ama nzuri kwangu inakuja kidogo tofauti na maumivu fulani kwa sababu takwimu inaonyesha WCB wote wala watoto kasoro hii.
Wewe ni mzembe, unataka kusema ni mzembe Bob?
Yes, sio uzembe, ni kama najisikia tu bana mipango na mimi Mwenyezi Mungu atanijalia siku moja vitu tutakuwa sawa na mimi nitafanya kama hichi inshallah.
Mpango. Kwa mfano angekuwa mtoto wako ungempa jina gani?
Asa mpaka nimpate mtoto naye anatakiwa muangalie kidogo, hii sura ina damshi, sio unampa jina la nani afu alienda nayo.
Ah, inaendana na sura au sio?
Unamwangalia kidogo huyu mazingira ya uzaliwa anakuwaje. Unajua unaweza mtoto akaitwa sikitu kutokana na mazingira ya uzaliwa nayo. Situation I mean.
Hapo unamwambia nini Simba na mke wake na mtoto wetu mtarajiwa anayekuja, unasema nini?
Mimi kwa naombea maisha mema na mtoto atakayepatikana inshallah wamlee kwenye maadili mazuri na vitu kama hivyo.
Mimi nakuombea mtoto mwema rafiki yangu. Soon as possible.
Inshallah, inshallah.
Fanya hivyo rafiki yangu.
Inshallah, inshallah. Inshallah, inshallah, inshallah.
Sikia, kwanza tumeona bado timu inakuwa kubwa kama hivi, timu inaonekana kuwa na futures kubwa sana, na tunataka kufahamu ninyi kama Bite Gang mnafikiri nini mnapoona hatua kubwa kama hizi Diamond anafanya, anapata watoto, anawekea mazingira mazuri ya kukaribia duniani kama hivi?
Kama na mimi nishai kuzungumza, Diamond tunamwangalia kama shule sisi. Kila kitu ambacho anafanya tunajifunza ndani yake. So sisi ni kama shule yetu tunajifunza bana, hey, haifanya hivi. Kwa sababu mimi nishajua nikipata mtoto najua kuna baby shower ipo. Kila kitu mimi najifunza, napita humo humo. Yeah, yes.
Sawa. Sana, kuna wakati umesema yani ukitazama vizuri unaona wewe tu ndo unabaki kuwa mtoto.
Ne da.
Inakuumiza kiasi gani ama mpango ni upi baadaye?
Inaniumiza. Mimi nishaimbaga wimbo wangu unaitwa Single. Nafikiri nimezungumza vitu vingi sana mule kwenye wimbo. Hata wazazi nyumbani sasa hivi wanaanza kuleta complain. Mwanangu Monster hapa ana watoto sijui wawili, sijui watatu. Kama Mbosso. Wala wewe una kubwa na watoto wangapi? Wawili wangapi?
Mimi nina wawili.
Wawili basi na mimi nitapata inshallah.
Najua ukipata mtoto wako utataka na yeye akufuate nendo zako kujihusisha kwenye muziki ama nini?
Tategemea watoto wengine wazaliwa kama nabii anaweza akatoka tu akaazini akawashe. Hata ukibeba wanaompa ukimpangia mwisho wa siku na kwa sivyo. Kwa hiyo inshallah atakapotoka ndo tutaendana hivyo hivyo.
Oh yeah.
Yes.
Okay, Lava Lava. Katika interview ya Salam SK jana amekumwagia sifa nyingi sana mwanangu.
Ah, mzee wa interview. Yes.
Kwa kile clip kuweka kwenye page yetu kwa kama na appreciate kwa Salam SK kwa kumiminia sifa nyingi sana.
Yeah. Yeah.
Unahisi Lava Lava una kitu gani cha kipekee kuzidi wasanii wengine ambao Salamu amekera huko?
Mimi nafikiri sasa tumweze salamu. Mimi sijui kwa kweli, wala ni bahati. Unajua salamu ni mbishi. Mbishi sana. Kwa hiyo ikitokea nakwambia hivi, na hivyo mimi kwa sijajua kama haja kurekodi wimbo wote wa msanii, ndio kwa mimi nimejua jana. Japokuwa share rekodi nikajua, lakini sijajua kama ndio wimbo wangu tu. So ni bahati, mimi namshukuru sana Salam Mendes SK, shout out kwake.
Umetuandalia wimbo gani wa mtoto wetu anayekuja? Tunajua ni Mr.
Habibi, Habib, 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 Habibi.
Tupe kionjo kidogo.
Una rangi ya chotara manga manga, asili ya Kizanzibari, ngozi laini kachori, sambusa bagia. Yes, thank you.
Mashallah.
Yaani lazima aje Bob.
Thank you.
Lava Lava, ni swali langu
Trust me.
Hajamaliza.
la mwisho bro. Tumetoka Wasafi Festival Moshi.
Yes.
Kati ya wasanii wote Tanzania, Lava Lava peke yake ni msanii ambaye analiaga kwenye stage. Ilikutokea tena next time tuko Moshi baba, ukamwaga machozi. Ni kweli ilikuwa ni feeling ya kweli?
Ndo haya mambo ya mtoto sina, watoto, feelings tunatendwa. Nyimbo zile tumetunga kwenye mazingira magumu ya situation za kuumizana, so tukikumbuka mambo yanatokea kama vile, lakini mimi sasa hivi nataka nijikaze isitokee tena, maswali yamekuwa mengi. Naonekana bwege sasa yani.